Kwa hiyo mzee, hapo kweli vyumba nimepata.
Hapa umepata vyumba.
Itakuwa vizuri sana maana kuzunguka sana.
Haina shida mzazi, we chumba hapa umepata. Sema tu ngoja nimuite huyu kijana aje akuelekeze.
Ah, basi sawa, hapo vizuri.
Kani? Hani hizo we? Sasa kichumba cha upande ule so ukikombola.
Nakikumbuka.
Haya, ago ukamfile kwanza huyu alinge huko.
Nikakufile kukaya.
Ba?
Mara moja tu.
Yaani mimi ukanifile kukaya mimi?
Si ni mara moja tu huku kwamba huyu ukalinge kwanza huko.
Ah, wewe.
Vipi tena bwana kaka? Nikakufile kukaya mara moja.
Hakuna kama vyombo tayari imesailisha.
Ah, sio hivyo bana.
Wewe mimi michezo hizo sifanyi.
Sasa bwana kaka vipi sasa?
Ah, wewe nipe begi.
Ndugu yangu, bwana.
Hebu nipe begi.
Vipi?
We kijana we jamani.
Oya, vipi? Vipi, mbona sielewi?
Sasa bwana, oyo mgeni, linga kwanza we, linda.
Subiri kwanza. Subiri.
Sasa kusubiri nini? Sikiliza bwana. Huyu hapa mzee huyu na huyu mwanae kuna tabia mbaya hapa kufanyika.
Ndio. Ehe.
Mimi kuja hapa kutafuta vyumba.
Ndio.
Yeye anamwambia mwanae eti kunifila kukaya huko. Mimi kufila kukaya mimi?
Usiwe na hasira. Kaa kwanza, kaa kwanza.
Ngoja basi we Makonde, emtulia basi.
Tulia kwanza baba.
Kaa kwanza.
Ah, ni nini?
Nyinyi wote ni
Wewe ni Mmakonde, kaa kwanza, kaa.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Subiri. Tuliza hasira na wewe. Sikia. Mpe kwanza begi lake.
Amenifunga mwenyewe mguu hapa kwanza.
Mpe begi lake.
Mulutunga sundo.
Sikiliza.
leta begi hilo bwana.
Sikiliza, iko hivi. Sawa. Usiondoke.
Hapa sio pa kukaa hapa.
Sawa.
Acha hasira bwana kijana, acha hasira.
Acha hasira, subiri nikueleze kitu kimoja.
Acha hasira.
Huyu amekwambia kwamba afanyaje?
Nimfile kukaya.
Umfile kukaya. Sawa.
Yaani
Uona sasa kurudia.
Sawa.
huyu amefika hapa mgeni huyu.
Ndio.
Sasa baada ya kuwa amefika hapa ana shida na chumba.
Ndio.
Sasa nikaamua nimuite Kani. Sasa Kani kumuita nikafika hapa nikamwambia hivi Kani. Nakamuila mwana Kani hani hizo. Sasa Kani washika hanomu elevi Kani. Hani kwanza mfilo mgeni wakalinge chumba. Unaona? Sasa mgeni wasala kweli wadaka nukudaka yani mwe.
Sasa wewe fikiria, wewe kweli mimi wa kiume bwana wewe mimi kunifila kukaya wewe.
Sasa we bwana
Ndio kukufila kukaya.
Sikiliza sasa.
unaenda kuangalia chumba.
Ngoja, chumba kipo kwa huyu bwana.
Mbona kuning'ang'ania? Nyiwe nataka kunifila kukaya.
Ngoja. Ngoja mimi nikueleweshe kitu kimoja. Sawa, wewe ni Mmakonde, sawa? Huyu ni Mnyamwezi. Sawa. Huyu amekwambia kilugha kwamba huyu akakufile kukaya, yani akakuoneshe chumba. Akakuonyeshe chumba. Sasa wewe umefikiria vingine. Ndugu yangu.
Sasa sikiliza, hawa wenyewe wangesema kwamba wewe Kani nenda ukamuoneshe chumba huyu mgeni.
Nilikuwa sijakwambia wewe, nilikuwa namuelekeza mtoto kwa sababu mwanangu watu tunaongea sana Kinyamwezi, unaona? Sasa nikawa nimemwambia kwamba akupeleke ndani. Sasa kumwambia kwa kikabila chetu, nikamwambia kwamba hani mfile kwanza mgeni akalinge chumba.
Siku nyingine wageni kama mimi tukifika ambao hatujui lugha zetu, elewesha tu kwamba nenda kakuoneshe chumba.
Baba, na sisi tunajitahidi Kinyamwezi ingalau kipate wakalimani Ulaya. Ndio maana tunajitahidi wakija wageni tunawafundisha cha kikwetu.
Sawa. Basi nenda akakuonyesha.
No.
Punguza hasira bwana.
Usijali baba.
Yaani wa Makonde bwana. Nenda bwana.
Acha hasira mwanangu, acha hasira.
Lakini subiri msinishike, lakini mimi nawaogopa sana.
Hamna kufanya hivyo unavyofikiria baba.
Hawezi bwana.
Kwenda kufile kukaya.
Hamna nakupeleka baba, hamna.
Unaona nenda.